Good evening, good afternoon, good morning, whatever time you are watching this, wewe good yako chukua.
Good afternoon.
Karibuni tena tukutane jamaa, this is our 54. Hii ni 54, okay. Tunasonga polepole. Okay, karibuni, this is Tukutane. Peter, uko sawa? Bwana anakusaidia. Nakuona bwana. Okay guys, today I have a guest here with me. Mtoto wa kike. Amekuja kwa studio za TPT. TPT. TP Production. Okay, karibu dada. Uko sawa?
Asante. Kabisa.
Are you happy to be here with us?
Yeah, you can see.
Yes, okay. So jitambulishe tu watu wakujue, wajue wanaongea na nani.
Oh, okay. I'm Sherry Dhahabu from Malindi.
Okay.
Yes. I'm saved.
Sherry Dhahabu. Ameokoka.
I'm a born again Christian.
Okay.
Yes.
Unaenda chachi.
Kabisa.
Okay.
Mm-hmm.
La Jumamosi ama la Jumapili?
Oh, Sunday.
La Sunday.
Mm.
Okay. So wewe unajihusisha na nini tuseme?
Mi ni mwanabiashara. Yeah.
Biashara.
Nauza dawa.
Dawa.
Yeah, so I'm a pharmacist.
Okay.
Yes. Pia nauza perfumes.
Okay, manukato.
I think next time nitawaletea.
Manukato ya kurefill ama ya
Niko na refills, niko na body splashes. Yeah, both the men na ladies. And again, nauza makaa.
Malizia biashara zote.
Yes, na kuni. And I do deliveries, by the way. Mwenye anataka.
Hata kuni.
Yes, kila kitu.
So kuni zinaweza fika Kilifi?
Mkitaka I do delivery. Eh, si we parcel.
Unangoja parcel ya kuni.
No, unajua sasa I know Kilifi kuna places nyingi mtu anaweza pata kuni, but si unataka kuni promote?
Why? Okay.
Yeah, si ndio?
Na tuseme mtu anataka mzigo wa kuni, tuseme anataka kuanza biashara, unaweza muorganizia, si ndio?
Yeah, okay, siuzi mingi zenye mtu anaweza anzia biashara, but maybe ni connect tu na supply.
But unaweza mconnect na huyo mtu mwenye anakusupply.
Yes, exactly.
Okay.
Yeah.
Okay. Na hii biashara ziko zote ziko around Malindi, si ndio?
Zote ziko Malindi.
Kwa hivyo unazifanya kwa pamoja ama kwengine umeandika watu?
No, kwengine uko na watu. Sasa hii niko hapa nafanya nini?
Okay.
Yes, kuna watu.
Na business woman. Okay.
Yeah.
Na business woman huyu ameolewa ama?
Oh, sijaolewa.
Wala.
Yeah.
Uko single?
Siko single but sijaolewa. So sijui kama nafaa kusema aje.
Okay.
Watu wameolewa ndo wako taken.
Watu wameolewa ndo wako taken. Wewe kama uko wewe uko single tu.
Oh, si wengine ni single. Oh, okay.
Wewe bora hujapeana ya mimi. Uko single.
I hope sija betray mtu. Yeah.
Shauri yako si hatujui.
But sijaolewa.
Like hujaolewa ni vizuri, ni vizuri.
Yes, you can see.
Okay. Haya, kama hakuna pete kwa kidole, uko very single.
Yeah. Sijaolewa. But kuna watu wenye wameolewa like for years na hawana pete.
Au ni wale wa zamani. Sasa hiyo wajua wasichana wanapenda ndoa. Sasa watu wanapenda pete sasa hivi.
Ay, lazima ujicommit. Lazima like uearn.
Hiyo kupewa pete.
Like wewe sasa uearn huyo wife. Si eti rahisi rahisi tu, no.
Okay.
Unajua sasa ukiolewa na ndoa like kuna vitu lazima zifanyike. Unajua pia huyu mwanaume ni kama anapimwa kama yuko really interested in that marriage.
Anapimwa na nani?
We kama tu msichana ama the wife to be.
Unampima?
Na pia I think the community, the parents.
Hey. Hebu nipe vigezo basi.
No, si vigezo. Ngoja nikwambie.
Naweza kuwa napimwa mahali na sijui napimwa.
You know the process of kuenda mpaka mfunge ndoa si rahisi.
Okay.
Yes, so kama una pretend ama you are not really interested into marrying that lady, for real huwezi. Utaachana tu katikati ama hata utaanza kutoa tu excuses. Unajua, you see, hizo tu zile stories zenye huwa mnaambia wasichana mkitaka kujitoa.
Siongei mimi. Sio.
Najua si nyinyi, nyinyi ni watoto wazuri. But yeah, hizo tu stories zenye mnasikia mabeshte zenu wakisema, yeah, hizo tu.
So kuna venye unapimwa.
Hata wewe mwenyewe pia unajipima kaa kuna vitu unaweza zuilia because the pressure is a lot.
Unaweza fanya. Pressure ya ndoa.
No, si pressure ya ndoa, hiyo tu ya hiyo process. Actually inakupima if you as a person unaweza zuilia Like the moment ukienda hiyo process yote mpaka ufunge ndoa, mi sidhani kaa kuna kitu yenye kuna pressure yenye inaweza kumaliza rahisi rahisi.
Kwa hivyo
Yeah.
uko na experience kwani ama ulisikia watu wanaongea?
No, I think from friends. Mimi sasa jamani.
No. Unaweza kuwa ulianza wako wenye walianza process, ilipofika katikati safari ikawa ngumu ndo.
Wakaishiwa katikati. Ndo nakwambia. Yeah, it's true, it's true. Ndo nakwambia kama like hauko really interested into it, utashinda, utaenda tu introduction ya kwanza hivi, alafu ukae ufikirie seme we
Mimi kweli
Acha tu tuachie hapa.
like,
Mnaanza, oh, siku hizi unanidharau wewe, mi nakuona tu siku hizi wewe. You see? Ndo hivyo relationship inaisha.
Inaisha.
Unaanzisha nyingine, mnafika tena stage ya introduction, una check tena hiyo pressure, unasema, hey, ah, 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 ah.
Inaisha.
So yeah.
Okay. Itabidi basi tusianze.
No. Like kuna dimension.
Kama maana hiyo process hizo sifa nimesikia ni kweli ni ngumu hasa kwa wanaume. Unajua si kwa kwetu wanaume hiyo process yote niende introduction, nasikia hatari ukienda introduction kuna mahela utoe nini, utoke introduction uende mahari.
No, it's depend with the family.
Sasa ina depend na family. Je, upate hiyo family yenye inataka hizo hela sasa?
Lazima ukuwa umejipanga, but again I think ni experience poa kwa life.
Umeona sasa?
Ni vizuri kila stage ya maisha like uipitie.
Okay. So
Yes, na kuna dimensions zingine kwa life, kuna milango haziwezi funguka kama uko tu venye uko. Ah, by the way, umeoa? Oh, okay.
Ona mbona hilo swali hutaki niulizwe?
Kuna dimension hutawahi fika kama hujawahi oa.
Bado, bado. So wewe ni mtu mmoja pia unaamini kuwa mtu anaweza fanikiwa akiingia kwa ndoa?
Yes.
Okay.
Yeah. No, si eti nasikia.
Na mtu anaweza anza kuteseka akiingia kwa ndoa pia, hivyo iko hivyo.
Mimi si believe hivo. Like mbona uingie kwa ndoa uteseke na unasikia ni like ni kitu poa, ni kitu yenye God aliordain yeye mwenyewe.
Yo, unaamini kuna raha huko?
Ay, mi naamini kuna raha. Mimi I'm a strong believer of marriage kwa ina work na kuna marriage like there are happy marriages out there.
Shaka. Okay. Okay.
Yes. Ni venye sasa mostly unapata watu unataka kucopy.
Napenda hiyo. Hiyo positive energy naipenda.
So mimi as for me, I will get married one of these fine days because I believe I'll be happy there. Yes.
Amen, amen. Hiyo nayo nakuombea uolewe dada.
So pia we uoe.
Mimi
Eh.
hiyo labda ni sijui nani mtu anaweza nisukuma mpaka hii negative energy itoke.
No, hautasukumwa na mtu. I think inafika tu time una feel it's time.
Maamuzi tu, when I feel to I need someone.
Yeah.
Okay.
So just take your time. And as for men, mi sioni mnafaa kukuwa na haraka. Hata for ladies, like kila mtu anafaa kutake time yake, ujipange.
Okay. Ni kweli. Ni kweli.
Haufai kukaa hapo eti uko like mimi nataka kuoa. Unafaa pia ujue nataka kukuwa a husband na maybe pia nataka kukuwa a dad in the future. So unafaa kuprocess hizo vitu zote, si ile tu uko excited. Unajua shida sahii watu wengi wako more interested in hiyo wedding, like ile
Mademu hasa. Hapo naweza ongea kabisa, wasichana wanapenda harusi, si marriage, wanapenda ile sherehe.
Yes, yeah, wako more prepared for the
Kukomoa tu maex na kukomoa marafiki, hivyo ndo wanataka tu. Kwa harusi yangu ilikuwa hivi hivyo tu.
Yeah, but they are not prepared about the marriage.
Alafu hiyo ndo the real thing sasa.
Yeah. But sasa unafaa kukaa ujue marriage ni nini, ni nini kinanipeleka huko kwa marriage, like yeah, kitu kama hiyo.
Mi nilikata nikajua, nikasema siwezi.
No, imagine utaweza with time.
Uliketi ukijua tu, ukijua na ukijua kitu inafaa kufanyika huko, utajiona hauko ready.
Yeah. Na hiyo ni poa kujifanyia tu self evaluation ujue, na if you feel siko ready, take your time.
Cheki hapana.
Like hakuna eti, sidhani kama kuna trophy ya mtu mwenye eti nani alifika wa kwanza, nani sijui amefanya nini.
Nani
No, hakuna.
hakuna, acha tuvumilie.
Yeah. So unaweza kata ufike 50 years at least, since una believe kwa marriage ni mateso, utateseka tu kidogo kaa
50. Shida sasa.
kama umeenda kwa baba.
59.
50 nao ni mingi. 50, ukifika 50, ukifika 50 unafaa usiwaze kuoa tena.
Yes, si hauko ready, si ndio?
50 ni mingi.
Ngoja nikwambie ile loan,
Ukiamua ni 50 basi labda umeamua hautakuwa na watoto.
ngoja nikwambie, do you know that hiyo by that time unafika 50 60, hao watoto wenye wamekuzingira hapa saa hiyo time hawatakuwa, kila mtu atakuwa busy, yule na wajukuu, yule na wife, yule, so we utakuwa lonely, so ile loneliness itakuchapa.
Sasa ndo utafikiria kuoa. Sasa shida utaoa au watoto.
Mimi heri hata uoe, hata kama uko ready by 50 ama 60, we oa tu upate mtu wa kuzeeka na yeye, because ile upweke inapata mtu hiyo time.
Labda nao upate mtu ako na upweke. Maana hiyo time huwezi oa, uko 50 huwezi oa demu wako 30.
Imagine unaweza.
Uko na pesa. Kama uko na pesa unaweza.
Anyway, no, kila kitu ni kuelewana. But ngoja nikwambie wewe, unajua hata kwa Bible, hata God alianza kuprepare the Garden of Eden.
Aha.
Alafu akaleta Adam hapo, akampea Adam the power of naming, ruling, hizo vitu zote. So the garden ilikuwa ready, like kila kitu ishafanywa, ndo Eve akaletwa, si ndio? Sasa wewe aiwe unafaa ujiprepare. So finances actually in the current world it's the Garden of Eden.
Okay, so okay.
So it should be ready before, 'cause sahii kila kitu lazima pesa, unaona?
Oh. Yes. Yeah.
Yeah, kukula ni pesa, kusoma, nyumba, kuvaa and all that. So I think that's the current Garden of Eden.
Tutafute pesa ndugu zangu. Chenye najaribu kuwamaanisha ndugu zangu, tutafute pesa.
No. Yes, it's good to have money.
Kama mwanaume tafuta pesa. Yeah, as a man.
Unajua pia as a man kuna ka confidence fulani pesa inakupea. Unaweza fika actually, yes, na hata kuna kitu nilichunguza currently watu wana respect pesa hata kushinda wewe mwenyewe.
Inakufanya unakuwa mwanaume pia. Ni kweli, mwanzo kama mwanaume hana pesa unachunguza ako na hasira sana. Haki ya Mungu. Kama mwanaume hana pesa ako na hasira tu za kijinga kijinga.
Very true. No, mi si mwanaume but mimi nikisota ish.
Uko na hasira, unaona sasa.
We nakuaga moody. Yani like naona tu kila mtu tu yani ni stress.
Unaona sasa ni hivyo, ni pesa.
So si kwa wanaume peke yake, pia kwa ladies. Yeah, pesa ni important, very important. Like money is not everything, but
Iko pale. Mimi wanasema Mungu pumzi ya uhai, pesa tayari.
iko hapo kwa hizo everything hizo inafaa kukua hapo top.
Inafaa kwa hapo. Sio everything lakini iko hapo.
After God hapo, pumzi ya uhai alafu money,
After God, after pumzi ya uhai. Pesa tayari.
alafu vitu zingine baadaye.
Yeah, ni kweli. So acha tutoke huko. Niko na swali. Okay, so umesema umeokoka. Ulizaliwa kwa familia tayari imeokoka ama ulikuja umeokoka baadaye?
Mi nilizaliwa kwa familia imeokoka.
So unafikiria what if, yani tuseme ungezaliwa kwa familia haijaokoka, uko sure sasa ungekuwa huu Mungu umemshika?
Yeah.
Ha?
Hiyo ndio niko 100% sure.
Yaani ungezaliwa wazazi hawaendi church nini, lakini ungekuwa unaenda church sasa hivi.
Mi ningekuwa naenda. Okay, I know mzazi angekuwa Abdalla, maybe ingekuwa a little bit challenging kuconvert and all that, because unajua our friends, their religion is more of a dini. So unajua dini ni kitu yenye ni kama unalazimishwa kushika, whether unataka ama utaki, utachapwa, like all those vitu.
Unakuwa nayo la.
So una feel mimi nilipitia hizo mafimbo zote and all that, alafu sahii nitoke. Because I remember having a friend mwenye nilikuwa na try kumwelezea about Jesus and all that. Nilikuwa nataka huyu friend anijoin. So like akakuja mpaka akadevelop interest. Then siku nyingine sasa ile like okay, so Sunday tutaenda church, si lazima uombewe immediately, but utatake time yako alafu you will decide. So yes, exactly.
Kama naombewa ama uombei.
So tukaenda church the first Sunday, tukaenda naye the second Sunday, then before the third Sunday akaniambia, Sheri, mimi unajua nikikaa nikifikiria venye nilikuwa nachapwa huko ni cram ni Quran, alafu seti nikuwe Mkristo, aiwe. Na imagine that was the reason of her kuacha kukuja church, na akasema mimi siwezi kuwa nilichapwa hivyo hizo vitu zote na saini niache.
Ngumu. Niache. Nasikia madrasa wanachapwa.
Vibaya. But as for me I believe Unajua sasa kuna stage ukifika, pia wazazi wanafaa wakubali. Like nikiwa mtoto mi ni wako, lakini kuna stage ikifika watu walio pia sisi to make our own decision.
Okay.
So I believe maybe singeokoka nikiwa mdogo 'cause hey, acha hata niwape story yangu. Nilizaliwa church.
Okay.
Yes.
Church.
So me being a pastor's kid, we all assume kuwa
Okay. Umeokoka, pastors kids.
tumeokoka. And I think hata maybe by the time tunamaliza hapa kuna wenye tutaombea sala ya toba, because I really doubt. Uliomba sala ya toba?
Yeah. Mimi after nimekuwa mkubwa. Ah, nimeombewa dadangu. Yeah, niliombewa, nimeombewa ile nilijua kabisa okay, nilizaliwa church but nilipofika mkubwa niliombewa. Niliambiwa kabisa unafaa kufanya maamuzi vyako. Niliombewa nikiwa primary.
Primary miaka ngapi?
Hmm?
Ukiwa miaka ngapi?
Primary niliombewa nikiwa 14 years.
14 years unajua hata hufai kufanya uamuzi wowote.
Ah, mimi
According even to the law of Kenya, we bado ni mtoto. Like kila kitu about you, it comes from your parents.
nilipigwa.
So pia I might think hiyo decision ulimake up ilikuwa bado influenced by your parents or maybe peer pressure.
Ah, nilifanya nikiwa high school, nikiwa shule. Ah, primary. Nasema sikuifanya, wazazi hata hawakuwa.
No, but sasa bado kulikuwa, I'm sure kulikuwa na kale kaoga fulani. Acha tu niombe, unajua sasa mtoto wa pastor. But myself, I grew up in church.
Mi si mtoto wa pastor bwana. Wewe ndio mtoto wa pastor.
Sa mtoto wa mshirika.
Na wale kule ndo watoto wa pastor.
Okay, mimi na wale wengine watoto wa mapasta outside there.
Ehe, pastors kids.
So like nililelewa church, nilienda Sunday school, nilipofika teenage nikajoin teenage class. Then after there, so in our church kuna kuaga na norm, by the time unafika 18 years unabatizwa. So nikabatizwa church. Asa si mi nimeokoka. Yes. Nimezaliwa kanisani, mimi sijui dhambi. Nimeishi tu church, hakuna kitu ingine yenye najua tu ni katika jina la Yesu and hivo. So si nikakuwa kanisa hivo, nikabatizwa hiyo time. But to be sincere, ile tu no, nikiwa 18 years.
Ulibatizwa ukiwa mtoto, si ndio?
Church kwetu hawabatizi ukiwa mdogo.
Okay.
They believe by the time uko 18 ndio unaweza make decision yako wewe mwenyewe.
Mbona mi nilibatizwa nikiwa mdogo mbona?
Si ndio nakwambia unafaa kuombewa sala ya toba ndo ubatizwe. Hizo
Sasa kuomba tena sala ya toba na nibatizwa tena juu mimi nilibatizwa nikiwa hiyo hiyo 14 years pia.
So unafaa, okay, if you believe ni wewe mwenyewe ulidecide, then wewe grace ya God ilikuwa juu yako mapema sana.
Nilidecide mwenyewe kwa sababu ni kitu ilikuwa inaongelewa na ningadecide.
Sisi wengine
Maana hata sikuwa na mzazi hiyo time ati yuko hapo na mimi hizo vitu zote
ndo anaweza kuwa hakuwa, but sasa ni ile, si unajua kwetu sisi ni Wakristo. So since hapa nimehubiriwa hapa shule nikaambiwa lazima niombe sala ya toba, acha nifanye nini? Niombewe.
Lakini ninadhani nilifanya juu hata hiyo church nilikuwa naenda, ilifika time nilikuwa naenda peke yangu, siendi na mzazi. Mzazi anaenda nyingine, mimi naenda nyingine.
Pengine ulikuwa wafuata mabeshte
Azi, hapa.
ama maybe hiyo church.
Sikuwa napata mabeshte, nilikuwa ni church yenye nilikuwa nimezaliwa hapo, then kuna time ika happen ya kwa my family ikatoka hiyo church. So mi nikabaki peke yangu, nikaambia nyie nendeni kwenye mnaenda, mimi mliniweka hapa, mimi niacheni hapa.
Pengine ngoja nikwambie, unajua hata maboys wengi wanaendaga church because maybe yeye ndo msee wa keys, ameaminika, so anapenda tu zile masifa za kuwa church.
Church iko sawa. Hao wako, hiyo na believe wako.
Maybe ukiimba like sauti yako sasa ndio ile, so unafeel kule saa nikienda kitambo nizoeane na watu ndo nianze kuimba, lakini hapa bila mimi hapa mi ndo msee wa vocals mkali.
Hata hiyo time sikuwa napenda mziki kabisa. Ilikuwa kajamaa sifanyi chochote kwa hiyo kanisa. Naenda tu kanisani.
Sawa basi ulibarikiwa. So mimi nimekuwa church for over 20 years, but to be sincere, ile time yenye nilikuja sasa kuanza like my personal relationship with Jesus, mimi as a person, tuseme just recently around 2023.
Okay.
Yes, na imagine nimezaliwa church, nimeishi church, nimegrowia church.
Ndio uliamua hiyo 23 ndio uliamua uombe sala ya toba.
No, nilikuwa nishaombewa back then, but then kuna ile like the personal walk with God.
Hiyo lazima ukiwa mkubwa lazima uamue.
Si lazima. Mimi I'm sure 90% of the pastors' kids hawaombewagi sala ya toba.
Kwa nini? Kwa sababu wanaaminika Hata acha pastor sikize, hata
We, madhabahu iko kwa nyumba, naombewa sala toba nini?
okay, ni kweli hiyo, ni kweli.
Eh.
Hata watoto wa shirika tu wanaamini kuwa umezaliwa church na wewe uko church tu, lakini hiyo kitu tuliambiwa kwa church yetu, tuliambiwa kabisa hiyo, hata kama ulizaliwa church, umekuwa church, but inafika time na wewe uamue mwenyewe, na hiyo kitu inaongelewa karibu mara nyingi sana.
Na sasa si unaona.
So kama kuna mtu hajaamua, pastor sikize, hata pastor baba yao ndo anavisema.
Waombewe sala toba.
Obvious waliombewa.
No, wanaweza kuwa na visema lakini hawajawahi ombewa.
Hajaamua, no.
Hawajaamua.
Peter, umeombewa?
Unajua sasa hata most of the pastors' kids wanaendaga church juu ile sasa babangu ni pastor, ataambiwaje?
Juu.
So ndio maana hata wengi
But me big number pastors kids wengi ni watukutu.
si ni watoto kama watoto wengine.
Wengi ni watukutu. Ni watoto kama watu, lakini kuna ile ya kuwa hata wewe mtoto wa pastor. Si unajua kuna hiyo pressure ukifanya kitu hivi chochote.
Sasa unaona hapo ndo watu
Kuna kitu ukifanya tu mtu lazima atacheki. Ah, huyo pia lazima, kwa sababu anacheki, kwenu kuko. Bwana mtoto wa pastor. Yaani kuna vile unatarajiwa uwe kwa society.
Wewe unafaa kuwa kama malaika fulani like
Kuna venye unatarajiwa uwe kwa society.
yeah, wanasahau kuwa hao pia ni binadamu kama wengine.
So I'm so sure hata wewe ukionekana na boyfriend cheki. Hata huyu. Basi kumbe hata mimi naweza kama mtoto wa pastor amevifanya.
Si mnaona sasa,
Watu wameacha ile kuwa pia yeye anafaa, wokovu ni wako peke yako. So yeye anaangalia, kama mtu fulani anafanya hivi, pia mimi nafanya, juu pia anaharibikiwa.
si ndio?
So
Watu wanafaa wajue kuwa like understand, kukuwa mtoto wa pasta haimaanishi sasa wewe hauna feelings tena. Like mi husema tunaishi duniani bana, hatuishi mbinguni.
Si binadamu.
Na si ni binadamu, so zile the same challenges ama youth wengine wanapitia ni the same challenges pia watoto wa pasta wanapitia.
Yeah.
But sasa watu kuna venye wana expect like akue kimalaika, asiwahi fanya mistake.
Yeah. We have a big expectation kwenu.
Jamani, mtuache bana, mtuache. My parents ndio waliitwa, sawa, si mimi.
Sio wewe. But kuna hii ya kuwa kama maparents waliitwa hapo kwa familia, lazima kuna mmoja aitwe.
Ngoja nikwambie sasa kitu.
Inaweza kuwa ni wewe dada.
No, it's not a must. In fact, most of the pastors' kids wenye they end up kukua maybe pastors too. Okay, I stand to be corrected, but mimi naona wengi they are just being groomed because our world today, churches zimekuwa kama biashara, so wanataka kuzirithisha.
Hai ni kweli hiyo.
So ndio warithishe ibaki kwa family. Utapata sasa kuna katoto kanaangaliwa, huyu at least huyu anakuwa groomed sasa.
Huyu anaweza nifaa. Huyu anaweza endeleza hii talent.
Huyu Timo huyu
So anakiwa tight.
anaekewa tight.
Ni kweli.
Unapata hata unaweza pata hao wengine hawaendi church, hawafanyi anything, but wanachwa. But yeye kuna venye since akiwa mdogo lazima akafosiwe, leo ukienda church utoe ushuhuda, sawa?
Ako kamoja kana.
So unapata katoto like, aya ni time ya testimonies, watu wanasimama pia huko katoto kamesimama. So like nyinyi wengine washirika mna like mnafanywa mbelieve kuwa aka katoto kenyewe ndio ni kama Mungu anakachagua, lakini sasa behind the curtains kanakuwa coached.
Kuna kitu inachipuka.
Na leo ukitoa ushuhuda, make sure umetoa ka Bible verse kamekramishwa, kanasimama, praise God, niko na verse. Nyi mnaona mtoto yuko na wito. Wakiambiwa ni kudance, kako hapo juu, kaliekewa like lazima kadance.
Kako
Ni kwaya, kako.
lazima kaingie vitu.
Praise and worship, kako. Like kama ni drums, ni keys, kila kitu church kako hapo ndani, like kanafanya fanya kila kitu. Yes.
Wewe si ndo lazima support huduma ya mzee.
Kwa sababu sasa ndo tumekutegemea tukurithishe.
So wewe unasema hivyo hapo kwa hiyo familia yenu kuna ndugu yenu anafanywa hivyo ama?
Kwetu hakuna.
Hakuna mwenye.
Kwetu actually, kwetu tuliachiwa ile freedom ya kuchoose.
Okay.
Hata ukitaka kukua sasa, sahii umechoka kuwa Mpentecost, umeamua acha nikuwe Mkatho, it's up to you.
Ah,
Umeamua nikuwe Muislamu, it's up to you. Nimeamua ukuwe pagan, it's up to you.
okay. So sahii wazazi wako wana shida sahii ukisema unaleta mkwe ambaye ni Muslim.
Ngoja nikwambie mwanzo na okay, I'm sorry kama kuna mtu ata feel offended, but no, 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 siwezi peleka mkwe Muislamu, siwezi. Like how?
Si umependa pendo, pendo uvumilia yote.
I no, no, wewe ngoja nikwambie. No, no, haiwezi. Na ngoja nikwambie, if you are a Christian and uko hapo unajiambia you are seriously dating with a Muslim, wewe unahitaji kukombolewa.
Okay. Na if you are serious dating na kapagan fulani hivi, jamaa kaendi church.
Same. Hata the Bible tells us like hakuna venye giza na nuru zitachangamana. So unless mko na kitu in common, you two, kuna kitu lazima inawajoin, wewe mpagan na yes.
Huyo. What about sasa huyu mpagan huyu ameamua mimi acha niokoke bwana.
Aokoke ndo akuoe ama umuoe?
Si akuoe wewe.
Okay, as much as
Yaani alikuwa huko nje lakini sasa mmependana na he is ready sasa mimi nimekupenda dada.
amemwachaje?
Niko ready kufanya kitu chochote, mwambie okoka. Sawa.
Mimi I'll speak from my own personal, like venye mimi ninge decide. Mimi I'm not planning to marry potential. Like nataka kitu I'm ready bana, so I need someone who is ready all round, like not 100% ready because hakuna mtu perfect, but when like mimi kama kuna kitu I think sitawahi compromise, not unless shetani acheze sana, basi ni part ya religion.
Okay. Shetani hawezi cheza.
Eti sasa eti mpaka mtu eti anaokoka ndo anioe, alafu eti sasa najifariji.
Alafu muendelee.
So unajua that is marrying potential, and potential inaweza turn out positive or negative, unaona?
Negative.
So anaweza okoka, mfanye hiyo harusi yenu smart, nyote mmeokoka, na saa hiyo uko mi nilimfanya akaokoka, after hapo apotee, si ndio?
Aingie mitini. Na vinakuwa kweli.
Alafu like kuna stages fulani ukifika wewe as a Christian, hata kama utapata mtu mwenye yuko like 100% kama wewe, but at least ni mtu mwenye anaweza kukusupport. Mimi sio nimeamua niamke saa 6, nimezoea kuamka saa 6 usiku, saa 9, niombe like for an hour.
Uombe. Okay.
Huu msee ajui hivo.
For an hour.
Sasa sinakuambia yes, it's possible.
Yeah.
Yeah, it's possible.
Wala jaribu. Like, yeah.
Aanze kukuambia unafanya kelele, unaona? Kwani lazima uombe usiku ndo uombe?
Ni kweli.
So unaona already mwenye atakuwa na lose hapa ni nani?
Ni nyo, we, una,
Ni wewe, si yeye. Wewe ndo utakuwa una lose because unajua as a family now or as a couple lazima mcome into agreement. And since tuseme kama mi ni msichana, yeye ni mwanamme, I need to submit. So definitely akisema hapa kwangu mimi maombi ya usiku usiku staki, itabidi nifanye nini?
Uache. Yeah.
Akisema hakuna kwenda sijui midweek services, itabidi ni stori za kwenda church sijui mpaka saa ngapi hapa kwangu.
Usiende dada. Sitaki.
Mwanzo I want my family every Sunday we have a family day, so
Yes. Mwanzo Sunday ni family day. Kwa hivyo hakuna mambo ya church hapo.
exactly. Nani atakuwa amelose?
Okay. Ni wewe.
So nitakuwa nimewalk all this journey miaka yote, eti sasa juu ya kuolewa tu.
Miaka yote 20 na
Aiwe, acha akae, mi nitapata tu mwenye tutaendana huku kanisa.
mwenye mnaomba saa 9 1 hour.
No, si lazima tukue tunaomba, but at least ni mtu mwenye anajua kuna watu wenye wanaweza amka.
Okay. Oh, so si lazima ile saa 9 ukiamka aombe na wewe.
Yes, that's why nimesema si lazima kuwa anafanya kila kitu 100% kama venye unafanya.
Oh.
Unajua mi naweza kuwa maybe naweza omba sana maybe vizuri, na maybe anaweza fanya kitu nyingine.
Vizuri.
Maybe akikuchambulia Bible, una feel yenyewe, you see.
Exactly.
So si lazima eti tukue chenye mi naweza fanya vizuri, ye pia anaweza fanya.
Ni kweli.
Yeah, and plus mtu mwenye maybe okay, na pia wasee wa church si eti they are that perfect. Unajua kuna wengine wanaenda tu church but hawana hofu ya Mungu.
Ni kweli.
Yes, so I think pia hofu ya Mungu ndo ina matter a lot, of which mtu mwenye eti amekuwa pagan, huu pagan hajaisikia stori za Mungu hizo siku zote
Hajasikia mpaka ameona msichana mrembo.
mpaka ameniona mimi sasa ndo eti sai basi ameanza anaokoka kabisa eti aiwe.
Juu anataka kuoa. Si sai kuna ile ya kuwa ukitaka kuoa wasichana wazuri wako church sai.
Na ngoja mimi mwanzo hata naweza discourage that because hata unaweza pata chances mingi hizo vitu mostly utapata hata maybe unatumika kuregesha huyu kijana church, akifika hapo sasa anapata mdada mwingine because kuna wenye genuinely watakuja church. Wakikuja sasa wakianza kusoma mambo ya church watajua, oh, kumbe fornication ni dhambi. Oh, kumbe hii kitu kama umeokoka haufai, alafu you have been fornicating. Unadhani atachukua fornicator? Utaachwa. Atapata kadada kingine hapo church kazuri, udas heartbreak.
So mimi I will discourage hizo mambo za kuokokesha mtu eti ndo muoe ama akuoe. 80% of them utapata si wewe ataoa ama si wewe atakuoa. So achaneni tu nazo. Kama unataka kuje church akuje tu, muongeze washirika.
So aongeze washirika kanisani. So unaweza oa pastor.
Kuolewa na pasta. Hey, no, mi sitaki.
Hutaki kuwa mama pastor?
Wewe ngoja nikwambie, unajua kukuwa mama pasta si eti ni mbaya, but unajua venye community wameifanya, me I feel like I won't have fun, like sitajibamba mi.
Okay. Kwani kuna fani gani utakosa ukiwa mama pastor?
Haiwe. Mimi sitaki. Unajua hata watu unaona hata kwenda, no, my mom anajua vizuri tu mimi, mimi mwanzo watu waanze kuniongelesha tu nikisikia story eti sijui pasta, ndo hivyo.
Mamako atakusikiza wewe. Kwa mama pastor wewe. So okay. Unaweza kuwa sasa kijana anakuoa but hiyo ya pastor haijaingilia. So what if mko kwa ndoa sasa ndio hiyo mwito unakuja.
Okay, kama ni fate ni sawa, but eti mimi mwenyewe sahii na date pastor, aiwe uongo, mi siwezi. Unajua watu wanakuwekega tu vitu zingine hapo kama wewe ni mama pasta. Unajua sahii watu wanaweza enda beach nini, but wewe mwenyewe upate mama pasta wenu beach wewe.
Si ni fact, si ni binadamu kama binadamu mwingine.
Uongo, uongo, utakuja kuimake. No,
Amevaa nguo za beach, ako beach pale anaenjoy.
hata kama yuko na dera utakuja kuimake talk hapa. We, nakwambia niliona ule mama pasta. You see? Mi nataka kuwa free bana. Mimi okay, nimeokoka, napenda Yesu vizuri sana, but mimi I want to be sitaki hizo.
Kwa hivyo unataka kusema mama pastor hawako free.
Mimi we ngoja ni
Si ni kama venyewe ni mtoto wa pastor umesema binadamu, wewe ni binadamu tu kawaida.
but unajua sasa mimi kama mtoto wa pasta siwezi changia watu wa backslide, lakini niwe mama pasta alafu nipatikane na vitu kama hizo, watu wanaweza change mpaka kanisa.
Ni kweli.
Unaona, yule mama pasta mwenyewe tu mi hata nawashuku wale, unaona. And mimi in future I want to be filthy rich. Na unajua ukiwa mama pasta ukikuwa rich already utaambua uko na nini?
Mapepo.
Mapepo, you see. So mimi mi staki. Alafu you know the trauma, ile trauma yenye mimi napitia siwezi taka watoto wangu wapitie, unaona?
Trauma. As a pastor's kid.
Yes. We uliza watoto,
Timothy anasema hey.
si unamsikia anajua.
Hey, yeah, naelewa. Kuna nawaelewa.
Unaelewa, si ndio? So siwezi taka watoto wangu wapitie the same thing.
Wapitie hiyo kaka trauma.
Nataka waishi tu kama watoto kawaida. Wewe unajua hata watoto wanaweza kuwa madanda shuleni, lakini mtoto wa pasta akiwa danda na babake anaombea watu eti sijui wapite.
Ni shida.
You see?
Ni kweli. Ni kweli.
So mi siwezi.
Yaani kila kitu chenye babako atafanya yani kinafaa kireflect kwa watoto wake.
Exactly.
Wazee.
Na sasa hata watoto hawahusiki.
Hata ujumbe akitoa church, alafu kama watoto wake hawafanyi hivyo, inakuwa shida.
Ni shida.
Haupenyi tayari kwa washirika.
Si ndio? So si rahisi. Mimi no. Kama ni fate sawa, lakini eti mtu mwanzo mtu mwenye eti sijui eti we mi sitaki hata kujaribu eti ka preacher preacher sijui nini.
Mtu mwenye unaona anaelekea direction hutaki.
Anaelekea
Yeah.
Nataka tu mtu nataka tu mtu mwenye ameokoka tu poa, yuko na hofu ya Mungu, tuko tu sawa.
Na mko sawa, mko na hofu ya Mungu, tuko mko sawa.
Mi mambo kwa mama pasta hata kuenda out ni dhambi. Ai, hamwezi, si ndo hapo sasa.
Hamwezi enda vacation mama pastor. Church mtaachia nani for real? Ni kweli, ina make sense.
Na mi we tunatafutia pesa nini?
Ina make sense pia.
Mi I want to live life bana. Mimi Wewe unaona hata wale mapasta wa huko like church kubwa kubwa wa hizo huko mauzunguni wapi?
Ni kweli.
Hata wakienda vacation unaona venye wana trend, wanatroliwa. Ona tena ni pastor sijui ana preach, you see?
Ni kweli. Hata ukivaa kitu yoyote, yani kila kitu chako chenye unafanya kinafaa kureflect vizuri yani.
Si ndio? Yani ni uishi kama uko mbinguni yani.
Ni kweli.
Ai, mimi pastor no. No with capital letters.
Aya. Basi hao wanao ndo wanapata, utapata mmoja mwenye atakuja hana kabisa hiyo, lakini katikati hapo mwa safari ndo anakuambia Bibi yangu mimi naona tunafungua kanisa, nimeitwa na ni umsupport.
Oh, okay.
Utamdivorce yule?
No, siwezi mdivorce. Nitauliza Mungu. Nitamwambia Mungu, yani Mungu. Ai, lakini itabidi tu nimemsupport and since I'm a believer, nitaona tu like Mungu alikuwa na sababu ndio akaona nikutanishe na huyo mtu mwenye baadaye atachange kukua pastor, unaona? Yeah. But jamani, kama mtu yuko tu na hiyo ndoto hata asinikaribie. Asijaribu.
Aya, mimi nilikuwa nafikiria kuwa mtumishi.
We unaweza kuwa, unajua kuna tu wasichana provided wewe unajifanya pasta pasta, huyu msichana ashaingia box yako, wewe wako.
Kuna wasichana pia wanapenda tu watumishi, yani hao wanataka tu wakuja wakuwe mama pastor.
So wanapenda tu watumishi, mama mapasta.
Yani wanachukulia ile umama pastor kwao ni it's a good role kabisa kwa community, yani wanayafiki kabisa.
Unaona mi sa nikikua before sasa nijielewe, nikiwa ile mdogo before nielewe like hizo mambo za mapasta and all that, mi nilikuwa nikiangalia tu hivi akina Uebert Angel na Bibi Angel, Johnson Suleiman na wife wake. Unaona venye bibi ameng'ara hivyo, amevaa two heels, alafu anaambiwa, "I'm introducing my wife, can you wave?" Nilikuwa naona, that's my dream life, like I would love that. Unaonaje hiyo attention yote like Alafu every Sunday umeng'ara.
Hiyo ya kukaribishwa mbele ya watu.
But sasa unajua sasa after nimeanza kuona vitu we si kwa ubaya, but we ama pasta huku kwetu ndo wanaweza kufanya hata ukatai vizuri we Sahi I know better.
Mapasta huku kwetu wamefanya nini? Ni kitendo gani uliona ukacheki, "Eh, ile hapana"?
No, hakuna kitu eti niliona yenye naweza point out, lakini hata nyi mnaona, si ndio?
Si hatuoni. Mi sijaona maybe.
Hata pia nyi mnaona. Mimi
So
Mimi staki. Mimi provided sijaitwa, mtu mwenye aliitwa atafutane na mwenye aliitwa, Wenye waliitwa pamoja.
Aliitwa wote. Lakini unaweza itwa wewe, bwana wako hajaitwa. Hiyo nayo iko.
Okay, najua hiyo ina happen, but as per now sijaitwa, si you see?
Hiyo inaweza tokea hata uzeeni, dadangu.
Uzeeni at least nitakuwa nishajibamba, watoto wangu wamegrow, unaona, hata hawezi jajua tena na vitu zenye hakuna, you see?
Okay.
So nikiwa mzee saa nitachapa neno la Mungu ndo hata si unajua hapo natengeneza njia ya mbinguni. Yeah. And it's not like sahi sitengenezi. Sahi natengeneza njia ya mbinguni, but I think niko pia ami sitaki kuishi life yenye
Hey. Hutaki, dada, hutaki kuwa mama mchungaji.
Mi sitaki. We, hiyo nayo, hiyo hata sifikiri, sitaki.
Mama mchungaji. So hiyo attention pia uitaki hiyo attention.
Ati
Lakini unaweza elewa na mtu mwenye kwa community pia ako, tuseme ni mwanamuziki, mwanasiasa, si pia kuna attention ya kuwa this is my wife nini hiyo?
oh, hiyo sina shida nayo.
Hiyo una shida nayo?
Hiyo ni tofauti.
Oh.
Hiyo ati mwanamuziki sijui nini. Hiyo I'm okay. Actually ya mwanamuziki I'll be there like, hey, that's my hubby. You see?
Okay.
Hiyo ni tunatoka hapo tunaenda vacation, bwanangu akapumzike, amehudumu sana, you see?
Okay.
But hii eti ya mama pastor staki. Hiyo naweza isema sana.
Okay, sasa niulize hii swali. Wewe unadhani hivi wazazi wanawaelewa vijana wa sasa? Yaani kuwaelewa na malezi ya sasa kama venye hao walilelewa huko nyuma.
Kama wanawaelewa. Okay. Mimi kitu moja lazima tunafaa kujua, like what shaped them ndo ili to raise, unaona?
We, hiyo sasa.
Na yenye imetu raise sisi ndo ina shape our future ama the generation to come. So siwezi sema wanawaelewa ama hawaelewi, but tuseme basi 50-50.
Juu sahii kuna technology pia inaingilia kati.
Exactly. Unajua sasa there is a difference between venye sisi like ile generation si tunakulia na kwenye walikulia. Tuseme kama kuna some factors zenye zina differ. Let's say kama technology.
Hiyo time unajua sasa unaweza pata hata katoto kadogo, like mtoto ashazaliwa, kitu ya kwanza amenunuliwa ni tab. Hata anyamazishwi ile ya kizamani, eti aimbwe tu songs, anaekewa hapo ni tucocomelon.
Ama achapwe.
Like katoto kadogo hivi kako 1 year kanajua kuoperate phone proper. Hata sometimes unapata mzazi anamuuliza, "Mama, hapa unafanya aje?" You see? So already that's a challenge yenye pia ime create, tuseme, a gap between our parents na sisi. And another thing, tuseme kwa issues na discipline, kitambo it was like kuchapwa tara niyo kuchapwa, but unapata, yes, sahii they do.
Tumechapwa.
We tumechapwa, usiingilie huko, tukaanza tukajipata sahii tumeenda huko kwa children's office, tunasue wazazi wetu because we ni cool. Hiyo ilikuwa discipline?
Lakini
We hiyo haikuwa discipline hiyo.
lakini walai, lakini ilitusaidia.
We uongo.
Ilitusaidia manze.
No, ngoja nikwambie, mi na feel the ways they used to discipline us ndo zimefanya tumekuwa a miserable generation to some extent.
Okay.
Yes, because tuko na so many wounds, like unhealed traumas zenye ziko unattended.
Okay.
So kwa issue ya discipline unapata hiyo time like mtoto alikuwa anafaa kufollow orders without questioning, unlike sahii.
Hiyo lazima hiyo. Sasa unaweza pata katoto kanajibu mamake kama ni mdogo wake na akaachwa.
No, hata kama si kumjibu kama mdogo wake, but mtoto kama ana feel something is not right, anamwambia, "Mama, it shouldn't be like that." Unaona? 'Cause hata we mtoto wako nyumbani usipomwambia, shuleni anaambiwa mtu akikufanyia 1 2 3 is abuse, hata kama ni mzazi wako. So you shouldn't stay quiet, unafaa kusema. Na sa hiyo watoto shuleni wanakuwa encouraged, like nguvu ya mtoto inatoka kwa kuongea, si kunyamaza.
Okay.
Lakini hiyo time ulikuwa unafaa kufanya nini? Hata babako akuchape, akunyonge.
Unafaa kutulia.
Ni discipline.
Nakumbuka my brothers alikuwa anaweza chapwa na mama. Walie hivi, wakitoka hapo nje mzee ndo anaingia, haulizi kulikoni, anachapa.
Anachapa, alafu waambie ukalale, enda ndani ukalale, hakuna kukula.
Unachapa ukiambiwa nyamaza. Sasa
But sa imagine mtoto mshindishe njaa ende kukuripot, hata kama unamdiscipline, unajua inaweza kuwa kesi kubwa sana.
Mtoto wako lakini inaweza kuwa kiasi kubwa.
Ni mtoto wako lakini ni wa serikali, you see?
Ni kweli.
But sasa hiyo kitambo hata hawakuwa wanajua hizo rights zao. Another thing, unapata kama hiyo mental health, hiyo time hata ulikuwa uwezi, like unajua si unaweza mwambia mzazi wako, "Niko stress na feel my son is stressed." Unaona hiyo wewe una stress, wewe una we nakulisha. Unajua nilikuwa na feel ka naweza ongea Kigiriama, like una stress na nini?
Hey.
Like ni nini na kustress? Wewe mtoto mdogo, mi ndo nkulipie fees, place ya
Nimekufanyia kila kitu, wewe stress yako inatoka na wapi yani? Una chakula unafanya kuletewa.
Yes, but but sahi unapata like they really do care about the mental health of the kids.
Okay.
Yes, and
So wewe tuseme, wewe utachapa mtoto wako?
mimi I believe niko very strict, but acha tu Mungu atanisaidia on the best ways za kudiscipline watoto wangu.
At the best. Chapa hiyo mtu. Hata Biblia inasema fimbo kidogo, usimnyime mtoto fimbo.
Yes, kidogo, but wewe, mi sijui kama ni huko kwetu, si tulikuwa tunachapwa na belt.
We?
Belt ama hizi zinaitwaje, hizi pipe zile kubwa zenye ziko na lines, unaweza pata ziko na lines za red ama green.
Za green. Hizo pipe hizo mnachapwa nazo?
Sasa
My brothers walikuwa wanachapwa na fimbo fulani za mkono hivi. Mi nashukuru mazee. Ni my whole life sijawahi kwa fimbo.
we ni last born, you can't relate, we huwezi elewa.
Lakini nimeona watu wakichapwa.
Sasa unaona, we uliona, ndio maana sasa unaweza sema we utachapa mtoto juu hukuwahi kuchapwa, lakini ungekuwa uliwahi kuchapwa, he, ungekuwa si hata ukisikia tu kuchapwa unasikia kama machozi zinakutoka because hiyo trauma bado iko hapo.
Nimeona watu wakichapwa. Nimeona watu wakichapwa. Na mimi nita
So unaona like kuna those some changes zenye zimefanyika, let's say kwa vitu kama culture.
Differences pia za culture, like kitambo watu walikuwa sana into culture, of which some of them saizi ikifanyika ni kama abuse.
Sana.
There was a certain meeting nilienda, so we were talking about mtoto alikuwa sexual abuse.
Okay.
Mtoto I think kwa kama 8 years alikuwa abused na the grandma. So tukawa tumeleta hii issue na some elders a certain place. So tukawa tunaongelea about tu mtoto venye alikuwa abused and all that, like the grandma kuna venye alikuwa every night anafinga huyu mtoto, like two fingers of the grandma zinalala kwa uchi ya huyu mtoto.
Ni wa kike?
Yes.
Okay.
Yeah, so since huyu mtoto anasikia uchungu mpaka akaenda akazoea to an extent, ikifika time ya kulala anaambia the grandma, "Aya nyanya, anataka kulala." So the grandma anaenda anaeka the two fingers and they sleep. Na alimwambia usiseme.
Wa?
Yes, alimwambia usiseme, ukisema unaona hii kisu. So yuko na kisu kubwa, zile visu za zamani. Yuko nao sasa hapo kwa kitanda yake.
Wa?
Akamwambia ukisema unaona hii kisu hii, nitakukata. Unaona venye watu nakata kuku, na ni mtoto mdogo. So hiyo kitu ilianza I think akiwa kama 4 years mpaka sasa amefika 8 years.
Ah. Kitu inaendelea tu.
Kitu inaendelea mpaka amezoea, yani since ilimuaffect ile anaumia, aka lose weight mpaka akarudi sawa.
Aliumia mpaka sasa haumii tena.
So mtoto kuna time alikuwa like mamake anamwambia enda ulale kwa nyanyako, si unajua ile kwa boma, ni jina lake mostly in the Mijikenda community. So enda ulale na jina yako. So mtoto analia like staki, but sasa haizi sema juu aliambiwa akisema atafanya nini.
Atakatwa kama kuku.
So the mom mpaka anachapa mtoto like enda ulale huko, hutaki kulala huko kwa nini? Kwani nyanyako anakufanya nini na venye yako anakupenda? Because the grandma ikifika asubuhi anamuosha poa, anamvalisha nguo na hata anampea ka 20 bob. Kumbe 20 bob ni ya kumhonga. And you know huko interior kupewa 20 bob ya break, it's a lot. Juu hata most of our friends wake hawapewi maybe hata 5 bob. So tukawa tunaongelea hii story. Imagine a certain man, mi alinishangaza, sijui kama atawashangaza. Akasimama akasema like kama mnaongea mnafaa kujua mnaongelea like mnaambia kina nani. Oh, so I was like mbona eti unajua in the Mijikenda culture huwa msichana anafaa kuwekwa like vidole ndo apimwe kama yuko na njia. Yes, so
Nani anafaa kuweka hizo vitu? Nani anaweka hizo vidole?
the grandma,
We have never heard of that. Sisi tuzaliwe.
ewe sasa unaona.
Hiyo hapana bwana. Sasa hiyo njia aonekane kama iko ifanywe nini?
So
Ni ya nini ina define? Mbona ora?
eti sasa eti kama mtoto unapata mostly watoto wakigrow kuna ile stage unapata mostly wakifika adolescent, si kuna hiyo part wanakuwa interested on the opposite, yes, opposite sex.
Ah.
Unapata hata friends wake kuna venye wana change, unapata kaa ni kademu anapenda ma friends maboys sana, kama ni boys unapata friends wake ni madem sana, like unakuaga na hiyo stage.
Ni madem.
So ikifika hiyo stage sasa, ndio walikuwa wanafanya hivyo. So una feel in the current world hiyo ni abuse, but unaona sasa kama huyo msee alikuwa anaidefend like
Wewe alivifanya maana nataka apewe kuweka vidole.
no,
Sasa ana defend vipi? Ni muhuni wa mshikaji. Baada ya bibi, acha nikwambie mimi tayari sijasikia hiyo tradition kabisa.
Go and ask.
Ai.
I'm sure parents wako wanajua.
So inata okay, hiyo njia ni ya nini yani? Wanataka kujua nini? Okay, kama iko ama hakuna ni ifanyike nini?
Kama iko ama hakuna.
Ndio iweje? Juu mimi najua maana kama hiyo tradition kama hiyo iko, kuna hiyo tradition yenye kama umeolewa mashangazi zako wanaenda na sijui na shuka nyeupe, sijui ujulikane kama nini.
Ne.
Sasa hiyo kama hii kuna hii ya hivi, hii itafanyika kweli hii tradition hii?
Kama ni itafanyika, I think they believe maybe, sijui, but go and ask.
Huyo hapa huyo ni muhuni. Huyo alikuwa amejisikia ndo support uhuni huyo mshikaji.
Imagine so unaona kama yeye si eti ashaivifanya, hiyo ni kumaanisha mpaka sahii kwake bado vinafanya nini, vinafanyika, of which sahii watoto wamefunzwa Mtu yote akikugusa private parts zako unafaa kufanya nini?
Ah. Ai. Report.
Kureport. You see, so as much as our parents, they might feel that wanatu understand, but sasa unaona kwa vitu kama hizo. So like ndio I think ndio watu understand poa. There is a point wanafaa kujua kuwa like dunia inabadilika na kuna challenges fulani zenye wao hawakuwahi kuexperience, kama hizo za technology, like pressure technology, like masomo unapata sasa during their times, education ndo ukuwe successful lazima ukuwe kama daktari, ukuwe mwalimu, you see.
Kabisa. Haikuwa kabisa. Ndio maana unaona wazazi sasa wanapush watoto wao wachukue, wanajua hii ndo utajiri.
Kwa sababu bado wako kwa hizo nio.
Siambie mama mi nataka kuwa tu mtu wa spoken words. We.
Mi nataka kuwa mwanamziki.
Tafuta kazi. Tena tafuta kazi serikalini.
Imagine they still don't believe kuwa talent hata zinalipa more than.
I believe si wazazi wote wanaweza believe hiyo kitu.
Hawaamini, si ndio?
Si sasa ndo tunaweza believe, lakini wazazi anaweza kuwa anakupata na hii talent. Kama mimi sasa, but still atakwambia tafuta kazi. Unaona sawa inalipa, lakini atakwambia tafuta kazi.
Mi imagine
Yaani aone kazi nyingi hii anasema ifanye part time. Yaani niwe part time wakati wote.
Mimi imagine sasa nikikua, unapata sasa hivyo watu wananichocha ati hey, Sheri sa nilikuwa napenda kusoma sana, like kusoma vitabu, storybooks and all that. So I was kinda good in languages back then. So
Back then mbona unajitetea?
yeah, back then, sahii sasa unajua. So like my friends used to tell me, hey, like you have a nice voice, alafu venye uko poa languages, alafu we ni karembo, hey, unaweza kuwa mtangazaji mzuri. So mimi huyo nikachange, nataka kuwa mtangazaji.
Okay, pressure. Pia pressure.
Yeah, but okay, let's say ni peer pressure, but sasa mi mwenyewe niliangalia, alafu unajua hiyo time ulikuwa ukiangalia, unajua sai after umekuwa unajua, ah, wale ni makeup wamepaka, kuna filters and all that, ndio maana wanakaa warembo hivyo sana. But hiyo time ulikuwa unajua tu like ndio ukuwe mwanahabari hivyo, news presenter, lazima ukuwe mrembo, ukuwe na kisauti kizuri, unajua languages, like hivyo ndo tulikuwa tunajua. So nikajiangalia nikaona, I fit hizi vitu zote bana niko nazo.
So ulienda somea journalism mama?
Wapi, si nakwambia sasa nikaenda nikamwambia mamangu, mimi sahii nataka kuwa mtangazaji.
Hey.
So mamangu akaniambia, yani wewe hauna kitu ingine unaweza somea? Nikamwambia, ma, si ni kazi, like unaona unaona venye kwa TV hivyo.
Kama kazi zingine.
Sasa hiyo time mwenye alikuwa ameshika ni Kanze Dena, alafu that Kanze Dena ni Mijikenda, you see.
So unatoa mfano dhahiri.
Mfano like unaoishi. So nikamwambia mangu, hey, kama Kanze Dena unaona tena ule mwanzo ni Mijikenda. So nikamwambia hivyo, mamangu akaniambia, mimi kama ni kulipa school fees ukasomee sijui stori za mass comm, silipi, utamaliza hiyo form 4 ukae hapa nyumbani.
Yo.
Ananiambia, sasa hiyo ni kazi gani?
Wey. Sasa alikuwa anataka umwambie kazi kama gani huyo?
Alikuwa anataka sasa nimwambie ma nataka kuwa lawyer, daktari, you see.
Engineer, vitu yani vitu tajika.
Vitu nzito nzito, jina kubwa kubwa za kushtua kijiji.
Kuna kazi zenye wanajua ziko na pesa yani.
Yes.
Na pia wazazi pia hiyo ya kujishtua kijiji pia wazazi wako nayo. Wako na ile sifa ya kutaka mtoto wangu anafanya kitu fulani.
Mtoto wako anafanya nini? Daktari, mwalimu, wakili, like hivyo.
Yaani hiyo kitu inawapea
Mi imagine sasa hivyo ndo sasa ndoto yangu ya kuwa mwanahabari.
ikafifia. Lakini unaweza endeleza. Sasa wako wanahabari wenye hata wasomei.
Yeah, very true. And wako tupo hata wanashinda some of the teachers, vitu kama hizo.
Hata wameshinda wenye wameenda shule.
So unapata bado kuna wazazi up to date wana believe kuwa kwa mwanahabari sasa ni nini?
Ni kweli iko kabisa.
Ati unazunguka zunguka huku na ka microphone nikiripotia sijui.
Hata wakakuona kwa TV tena bado wanaona "Haya, hakuna pesa unaingiza."
Yeah, nataka like ile sasa mtu akienda hosi asikie, nimepatana na kijana fulani hapo, hataki kujua hapo hosi.
Eh, sasa sasa hivyo basi ufanye usia nyumbani.
We
Hiyo ni baraka kabisa kwa mzazi.
hata kama hakuna kitu unapata, provided uko hosi umevaa lab coat.
Uko hospitali hata kama uko reception pele.
Bora ukienda pale alafu ujue watu wa mtaani ukawamsaidie mtu fulani mpaka arudi nyumbani aseme, "Ah, zapatana na huyu mwana wa Robea za goma josi kama za kwenda kare malo malo."
Kuisha.
Mzazi anasikia amani kabisa.
Yani amemake it. Hata kama hakuna kitu ya maana unapata hapo. So unapata vitu kama hizo, like ni vitu zenye zina create a gap between sisi na wazazi wetu.
Ni kweli.
Mi husema like hiyo gap between our parents na sisi, like it's good that at least we understand ile time yenye tuko na ile time yenye wazazi wetu walikuwa.
Walikuwa hawaelewi
Like it's good because na feel ni gap poa that yenye imebeba, I think, some wounds, certain traumas, but again with understanding tunaweza heal in that and come up with something better na tusaidie kubridge hiyo gap to an extent that na feel they need to understand that sahii tuna operate with different things.
kabisa.
Una feel kama uko kitambo ulikuwa ukienda bank unapata tellers karibu kama 10, si ndio? Sa unapata wangapi? Kama mmoja. On good days unapata kama wawili, si ndio?
Mmoja wawili tayari.
Ama watatu. Hiyo time ulikuwa unapata wako wengi. Kwa sababu gani? Vitu mingi saizi imekuwa tu like computerized.
Kweli.
But sasa sahii umwambia hata mzazi nataka kwenda kufanya IT,
Mwenye haelewi basi ndo itakuwa shida kabisa, maana hata hana mfano dhahiri wa mtu anafanya IT anapeleka gari, hana huo mfano dhahiri.
itakuwa shida. IT ndo vitu gani? But do you know that watu wenye sahii wamefanya anything to do with hizo vitu
Sahii basi ndo anaishi vizuri.
wanaishi poa kushinda ndio kila kitu.
Juu sahii technology ndo iko juu.
But hata sahii wewe utoke hapo ukamwambie tu mamako ama babako, mimi sahii nataka kufanya sijui web designing. Ndio nini?
Hata ndo nini hiyo?
Alafu unajua pia sometimes like we know, yes, we know the benefit of some things, but kuvi explain like hivi ndo nitakuwa nafanya hivi ndo kutaenda, maybe naweza fanya kazi hii.
Hapo ndo mtasumbuana kabisa. Hiyo hata ndo nini kabisa. Hivyo ndo utakuwa nafanya.
Alafu unajua pia most of our parents, they do believe that ukiandikwa kazi, like ile umeajiriwa, we unajua up to date, because mimi mi nilifeel kuna venye siezani na pressure hosi, so nikaamua kujiajiri.
Okay, uliona tu wezana na bosi yani.
Unajua saa mi ni Gen Z, so
Bosi nayo ni changamoto.
that's pressure and all that. So nikaamua, let me come up with my own thing. But do you know that like that job, like ni kama ndo kila kitu changu, ndo life yangu and all that. But mpaka leo hata tukiomba hivi, my mom, my dad bado anaomba, "Mungu fungulia Sherry milango ya kazi." Like they feel
Sasa like uko hapo unasikiza kazi which tena nini gani, kwani hii yenye nafanya ni gani?
Kwani yenye nafanya mi kila siku naamka naenda kazi and it's doing well.
Okay. They believe no uandikiwe kazi. They believe no uandikiwe kazi.
Yes, and I'm like, do you know that I'm earning more than most of these people wenye wako hospitali and all that?
Anaona bado wako huko ameandikwa. Okay.
Like bado mi niliwaambia, mnajua nyinyi, okay, business kuna time inaenda juu, kuna time inarudi chini.
Sasa hao ndo hapo hawataki. Wazazi wanataka pale ambapo kuko guaranteed kuwa every month kitu inakuja bila kupungua.
No, but sasa si ile siku yenye
Hawataki vitu vina change change. Kitu inakuja inapungua.
ukimake big ina cover for the days zenye umemake small.
Hawaamini hivyo.
So niwe mwenyewe tu venye huwa unajipanga. But sasa sometimes unajua like yenyewe kukuwa mwanabiashara si rahisi.
Kabisa.
Sometimes mwanzo saidi mwisho wa mwezi unaweza dhania niko na raha, kumbe sina.
Pole.
Because kuna mingi zinafaa pia kutoka, alafu nikawa tunasahau zile mingi zenye tumeingiza, una feel tu ile yenye inatoka. So sometimes huwa una feel business iko chini, and since I'm a believer na mi ni mtoto wa pasta, unajua ukiwa mtoto wa pasta mnaombea kila kitu.
Kuna ibada ibada huko.
Mnaombea kila kitu. So as much as I understand,
Wameweza pa kupunguka.
as much as najua sahii like soko graph Imedrop, but bado nitafika hapo ikifika ile time ya kuomba mambo haya wenye mahitaji, juu kwetu watu tunakuaga like na day ya kuomba family, kila mtu anasema whatever anataka kuombewa nini.
Imeshuka. Mahitaji yake.
So mimi si nitaraise yangu, nitaambia, "Ah, basi ombeni biashara yangu ina we unajua hapo, na since ni familia pasta, lazima kuna venye itaikuwa ni kama kuna ki witchcraft.
Kuna mtu lazima ako behind hiyo kila kitu chenye kina happen.
We, nakwambia sasa, nikishasema hivyo biashara iombewe, aya, biashara itaanza kuombewa, kila uchawi, kila sijui nini itaombewa. After hapo sasa, mwisho, Mungu ufungulie mtoto wangu milango ya kazi.
Kwani yenye nafanya ni gani jamani wazazi?
Mtoto alisoma, Mungu wangu.
Tulipeleka shule mtoto.
Tulipeleka shule mtoto, kila vifungo, kila pattern za mababu zake wenye hawakuandikwa kazi.
Mbona haandiki kazi? Wow.
So
So wana expect hii biashara umefungua saa hii uweke mtu, lakini wewe kila siku uwe na kazi ya 8 to 4 daily.
of which si mbaya, but compared with whatever I was doing back then, the pressure was a lot. So niko alafu unajua the bad thing with ukishaingia kwa biashara una feel watanilipa ngapi, unaona hivyo sasa hautafuti kazi tena, unatafuta nitapata nini kwa hiyo biashara.
Ni kweli. Ukiingia kwa biashara kuajiriwa tena ni vigumu. Maana unacheki, niongezea ningoje mpaka mwisho wa mwezi na hapa kila siku una pesa naingiza. Na unaambiwa tajiri ni mwenye anaingiza pesa kila siku.
So unapata ikishaisha kama hivyo, bado unaketishwa. Mimi ndo maana mimi yani nakuombea, yani mpaka unapata like my mom is getting emotional, like yuko so heartbroken, mtoto wake hana job.
Na kila siku narauka, si ndio mimi naenda kazi jameni.
Exactly. Like na kila siku. So unapata actually they don't believe hata biashara, like wenye biashara they're making good, like they still believe lazima ufanye nini,
Lazima uandikwe.
lazima uandikwe. So unapata pia there is that.
Kwa sababu kwao nyuma ilikuwa hivyo, matajiri wa kwao nyuma walikuwa wameandikwa kazi.
Ai, walikuwa wameandikwa kazi, like ulikuwa unapata zile most successful families, unasikia, ah, wale pale ni maaskari, wale ni walimu, wale ni madaktari pale kwao.
Wehe, wale pale maskari, madaktari. Na kulikuwa na hizo familia, ukipata family ni kama wote wako na kazi moja moja. Ukipata family basi ni walimu ndo wengi, ama maskari ndo wengi, madokta ndo kaboma kana mejengwa nyumba nzuri nzuri hivyo sasa ndo.
Walimu, ukiangalia kaboma kanakaa smart, nzuri nzuri tu permanent houses. So unaona
Hapo kuna kifamilia cha wanabiashara na macho ya kila kazi.
Unajua hata wanabiashara onekane like they are doing well, wamejenga poa, wanaishi poa na drive mostly utakuwa wanakuwa associated na nini? Wala hata ni madevil worshippers hakuna kitu wanafanya, wanaamka wanashinda pale.
Ni hivyo. Maana hawajui biashara zenu venye mnafanya.
Si ndio? Na hao wana believe ni urauke asubuhi urudi jioni umechoka, uko exhausted, like hivyo uko weird out, ndo I believe
Ni kweli. Wewe unatoka tu asubuhi, uko pale nyumbani unatulia, unatoka kidogo umerudi
ni kumake two calls kadhaa, like, oh, kuko sawa, okay, nakuja saa fulani and uko poa.
Ni kweli.
So kuna hiyo pia. So unapata with that, unapata sasa mostly watoto na wazazi wana collide. So I think like parents wanafaa kujua like dunia pia ina change, like hatuishi venye tulikuwa tunaishi kitambo.
Tulikuwa tunaishi zamani.
So that social media pressure, the technology, and pia tunafikiria vitu tofauti. Me, I think the current generation inafikiria
Mbele.
mbele sana than
Watu wana deal na future sahii.
yes, that's why unaweza pata mtu
Kila mtu anataka nitakuwaje kule mbele, kila mtu anataka kule mbele lazima niwe niko vizuri. The next 5 years, the next 10 years lazima niwe niko hivi.
awaangalie hapa.
Watu wanadeal na hiyo.
That's why unapata hata mostly hata wenye wanaajiriwa wengi atafanya kazi like at most 5 years na ameresign.
Wengi wanasema nafanya hii niende huku, nafanya hii niende biashara, nafanya hii niende biashara.
Mwanzo the Gen Zs wengi anafanya tu kidogo na anatoka because yeye, like he or she is not living today, like anatry ku create the future.
Unajua
So unaona such differences ndo zinafanya sisi na wazazi tuna collide. Like parents, they have to know the moment mtoto ametoka the adolescent stage, Mimi husema si the physical changes peke yake zinafanyika. There is a lot more. Unajua mostly tunasema adolescence is the stage from childhood to adulthood.
Childhood to adulthood.
But do they know that huyu sasa, huyu adult now, he or she is becoming his or her own person? Na kama wewe unakuwa mtu, wewe kama wewe, let's say mimi kama mimi Sheri sasa, sikui Sheri wa babangu ama wa mamangu, na kwa sasa Sheri wa mimi mwenyewe.
Sheri wa bwanako ukiolewa.
Before sasa bwanangu anipate, yes, kuna ile sasa definitely nitakuwa na venye nakuwa my own person, nitakuwa na different values.
Ni kweli.
I think this the reason why unapata growing up maybe kwenu mlikuwa unaambiwa hakuna kuenda church na short, si ndio? Lakini wewe inafika mahali uko like, kwani short iko na shida gani?
Kwani kuna shida gani? Si hiyo ni kitu ya kawaida.
Unavaa na unafanya nini?
Ni kweli.
Unaenda.
Maana mimi wakati naenda church nilikuwa naenda na short.
Kwa sababu una feel.
Nikiwa mtoto nilikuwa navaa short vibaya sana. Lakini nilipokuwa nikacheki trouser bwana.
So unaona, unapata some families, mwanzo sisi wasichana unasikia hapa kwangu hakuna kuvaa trousers, si ndio?
Huko huko.
Mwanzo sasa kama ni mtoto wa pasta, imeandikwa kwa Biblia like mwanamke hupaswi kuvaa mavazi yampasayo mwanamume.
Ha? Mwanamume.
And when hiyo word ikisema hivyo, unajua hawaendi like further wasome waone like wa get the revelation and all that.
Hapo bora imesema hivyo.
Bora imesema mavazi yampasao mwanamume, wanajua tu ni trousers ama shorts. So unapata like kwa hiyo family wameweka rules kuwa hapa kwangu hakuna kuvaa trousers, lakini unapata sasa katoto kakifika teenage, friends wake wote wanavaa tu trousers, like naye anaona mi sioni kaa kuna shida kuvaa nini ya kuvaa trouser.
Unavaanga. Hakuna, hakuna bwana.
But sasa unapata hapo wana collide na mzazi, na mzazi pia ana fail to understand huyu mtu sasa ameanza kukua mtu wa kivyake, so ameanza kukua na values zake.
Shida una change ukiwa kwa roof ya nani? Hiyo ndo shida ya wazazi. Why you changing? Kwa roof ya nani? Not in my house bwana. Sasa ndo shida ya wazazi. Una change na ndio umekuwa person kivyako, lakini sasa bado uko kwangu.
Okay, mimi I don't have an issue with that. Bado niko kwako and I respect that a lot.
Hiyo ndo shida za wazazi, hawataki kuelewa.
Mimi I do respect that. Mwanzo hata wengine unajua tume overstay kwa wazazi. Umekaa sana, but they need to understand that huyu mtu sasa akianza kuchange. That's why I always tell like parents kuwa huyu mtoto si hizi changes tu zinakuwa, huyu mtoto anakuwa mtu wa kivyake, so atakuwa na opinions, na opinions zake mostly utapata hazimatch na zako. Mko different generations.
Ni kweli.
Yani kuna as much as unaweza pata like maybe huyu ni millennial na huyu ni Gen Z, maybe the difference ni kama ya one year, but imagine the gap yenye itakuwa hapo ni kubwa sana. So like lazima wajue huyu mtoto atakuwa na opinion zake, atakuwa na value zake, atakuwa na life choices zake.
Vibaya sana.
So kawe ulikalia hapo ukisema katoto kangu lazima kakuwe ka daktari, ndo pale mtoto anakuwa anakuambia, "Mami, nataka kuwa content creator."
Creator.
Umepeleka mtoto campus, unajua anafanya education, mara kidogo kidogo una scroll scroll TikTok unapata.
Kumbe yuko street. Unapata mtoto wako huko huko. Ana act huko.
Yes, so during this stage there are some realities mimi hufeel zinafaa kukua na wazazi.
Ama ana dance. Yeah, kuna vitu wakubali tu.
Like kuna vitu anafaa kukubali. One, like the simplicity of childhood kuwa like it's becoming to an end. Kale katoto kako kazuri kazuri kale kenye ulikuwa unakaita kahari, sasa sahii
Kamekuwa kakubwa sana.
yes, amekuwa Harry sasa.
Amekuwa Harry.
Si kale kenye venye mlikuwa mmekafupisha fupisha, sijui kaharihari, toto sijui nini, unaona?
Walikuwa wananiita toto mwanzo. Naitwa toto mpaka niko naenda high school. Bado watu wananiita toto. Nikamwambia we, hapana bwana. Toto imeisha bwana.
Sasa unajua mwanzo hii ni argument nyingine yenye huwezi shinda na wazazi. Ye atakwambia we hata ufanye wajukuu, we bado nakuona venye nilikuzaa wewe.
Wewe bado ni hivyo sasa, hiyo ndio shida ya wazazi.
Unaona?
Nakuona bado Ni katoto hata ufanye nini.
Mwanzo ulikuwa unanyonya sana wewe.
Eh, ni hivyo sasa, shida ya mzazi ni hiyo.
Ne, alafu kuna wengine hapo sasa wanachangia mwanzo mkiwa kwa family gathering. Siku hizi ndo amemea mandevu hivi.
Unaona sasa ndevu kidogo anatuona tayari nini?
You see, so like lazima wa accept kuwa like actually the physical changes zinafaa kuwafanya wa come into term that huyu mtoto wangu si kale katoto simple tena kenye nilikuwa nakalazimisha 8 lazima ukuwe Sunday school, si ndio?
Ni hiyo. Wafanye vitu.
Sahii ni yule mwenye amejua hiyo 8 nikifika mwalimu wa Sunday school hajafika, so nitaendapo either 8:30 ama 9 ama hata even 10 ama hata nisiende kabisa.
Ama hata 9 hapo. Ama hata nisiende kabisa, kwani iko nini?
Yes, they need to accept like ile time alikuwa anaambia, unaweza mwambia kuja hapa fanya hivi, lakini sahii lazima wa accept kuwa hiyo simplicity imeenda ikiisha.
Eh.
Another thing, wanafaa kujua pia the pressure yenye hawa watoto wana face. First pressure inatoka kwa peers. Another pressure inatoka sasa kwa media. So alafu huyu mtoto bado pia yeye mwenyewe yuko na zile choices zake zenye yeye mwenyewe anataka. So anataka kufit in his peers or her peers. Anataka kufit venye pia media kuna venye namuinfluence somehow.
Na venye namfeni ni kweli.
Kuna venye pia bado anataka kuwa mtoto wako, na kuna venye pia anataka kukua yeye sasa kama yeye.
Aha. Eh, yaani vitu vigumu sana.
Unaona? Yes, ni
Bado akuheshimu wewe na bado huku nje aweke heshima.
Alafu pia maboys pale base wasimcheke. Unaona?
Ni kweli.
Imagine sasa Harry umekaa base na mabeshte zako, mnachapa story, alafu kwani uliambiwa 5 we nyumbani. Ukiinuka hivi watu waanze kucheka.
Eh? Inakuwa shida, huwezi inuka sasa, unabidi unabaki pale unakaba.
Unabidi unabaki, alafu the more unabaki pia unajua kule nyumbani unachoma
The more unachoma kule unaweka jina huku. So, balancing inakuwa ngumu. Huku ni jina unaweka, lakini kule unaharibu kule.
inakuwa kule, alafu ukiinuka hapo ambao wewe ndo una tabia za kidada, sister zako arudi 5 pia wewe. Unaona ni noma.
Noma sana.
Unapata sasa mmefika time ya kuvaa ragged, sasa ni Christmas, wenzako wamevaa ragged, kwani unaambiwa hapa kwetu uvae nguo za kufanya nini?
Huwezi.
Ni
Nimpige pasi usone. Hapa ni vitenge bwana. Mko na fundi wenu tayari wa familia.
mwenye
Kikianza kwa wazazi kinafika mpaka kwa watoto.
alafu fundi anashona material yote, so
Eh.
inaweza fit hata watu wawili hivi.
Mbona dada, kama ni kama mlifanyiwa. Ni kama watoto wa pasi mlifanyiwa hiyo.
Sisi kwetu mimi aki hiyo kitu niliponea kushoniwa uniform because mimi peke yangu ndo nilizaliwa dem kwetu, so sikuwahi kuvaa uniform.
Eh. Oh. Okay.
Plus pia my mom yuko enlightened kiasi, like yuko na ka exposure kiasi, so hiyo part ya matenge matenge sa inajishonea mwenyewe because fashion and all that, but seti.
Oh. Oh. Ya matenge matenge hakuwa na ingekuwa no. Ingekuwa napenda basi, ingekuwa ikianza kwa mzee ni mama kitenge, mzee apige kapachika ka vitenge, wale mabradha zako ni vitenge kama dadi, wewe nawe kama mama. Chachi.
So unapata Christmas wenzako wameng'ara, wamevaa tu ragged. Mwanzo hizo time zetu sijui mara kumetokea sijui carrot, sijui kumetokea vitu gani, alafu wewe
Karoti za pinki.
umechapwa kitenge ama kaunda.
Nilivaa na bwana na kikoi. Kikoi kinasona kinacho na nini nini. Mama alikuwa fundi mamangu, utakwepa vipi kusonewa ndugu yangu? Utakosaje nguo ya kusona wewe? Kama zinasonwa nyumbani. Hata mteja anaweza acha kipate shati yako.
Si ndio? So imagine kuforce a teenage kukua in that situation. Unajua kuna venye mpaka unaua confidence yake. From my own experience, mi nakumbuka ilikuwa ikifika Christmas, mam yuko like, saa hiyo ni saa 8 mmekula lunch, mnaambiwa mwende mtembee by saa 10 kila mtu awe hapa. Mind you, hiyo saa 10 ndo wasichana wenzako sasa ndo wanaingia mtaa.
Ndio hata watu ndo wanaenda. Ndo watu wanaingia beach kama ni beach. Saa 10 ndo wanaingia mtaa watu.
Mi to be sincere, mimi I don't remember the last time nilienda kutembea sijui Christmas. 'Cause sasa Nikitoka sasa hiyo saa 8 itabidi sana ngojana na mabeshte, saa 10 ndo anatoka. Hiyo saa 10 ndo natakikana nyumbani. Sasa unajua ile ndio sasa najifanya like, ah, mi si fan.
So, Mi si.
Sipendi kutembea hiyo kuchoka choka. Alafu plus Christmas si siku nzuri, kumejaajaa. Kumbe
Kumbe ni timing haziingiliani.
ni time. So sitaki kukosea home na sitaki pia mabeshte zangu waone we ndio umekaliwa.
Mabeshte zangu wako waone umekaliwa.
Alafu sasa kuna wale mabeshte, mi mamangu anaambii kitu, mi naweza enda hata nirudi hata kesho, you see? So una feel we basi uko nyuma.
Iko hizo. Au kwani unaishi dunia gani hao? Eh, ni kweli.
So like kuna such things pia wazazi wanafaa kuunderstand to an extent. Huwa na feel ikifika hii stage mzazi huwa hafai sasa kutoa orders na command. They need to converse with the kid, like what works for them and what the kid you.
Hafai kutoa orders kabisa.
Yes.
Sina command, hafai kutoa orders kabisa.
So wakae wadiscuss.
Atoe mapendekezo tu. Eh.
So like mtoto aseme, ah, like kwa nini mimi nilikuwa sahi na opt Christmas pia mi nivae ragged na si kitenge? So mtoto like akwe free amwambie mzazi wake, ama unajua mabeshte zangu wote wakitoka ni hivi. Yes, unataka nikuje 5, but friends wenye naweza tembea nao ndo anatoka 5, si at least nikuje hata 6. Na mzazi maybe ataangalia safety ya mtoto iko vipi, hiyo 6 wataenda kutembea wapi na vitu kama hizo. So na feel the moment ukianza kuconverse na mtoto wako inakupea pia wewe mzazi an easy time than ukianza kucommand. Ukianza kucommand mtacollide most of the time and mostly utalea mtoto mwenye haumjui.
Kabisa.
Like wewe utakuwa unajua this version of your kid, but kuna watu wako na a different version.
Version kabisa ya Harry, sawa. Hiyo ni kweli.
Si ndio? That's why unapata most of the kids wenye wamelelewa na strict parents, when it comes to lying, hawa watoto wezi watoa. They don't even have to think. Like uongo ina align, like inateremka hivi, inaingiliana, like hata afikiri mara mbili.
Inaingiliana. Yes. Na akiongea unamwamini bwana.
Itabidi umwamini juu sasa huyu mtoto aliangalia hapa nitasurvive aje, akaona tu hapa uongo peke yake ndio wewe unaweza nitoa kwa hii shida, like kule mabeshte wasinione mamangu amenikalia ama babangu pia ananipimia hewa, na pia huku nionekane bado mi naenda na the current world.
Ndio inaweza nitoa kwa hili shimo. Ah, we have a long way to go.
Yeah, so like our parents, they are doing a great job kabisa, like tuwashukuru.
Ah, mi nawashukuru, mi nawashukuru.
Lakini to some extent they don't understand us because ngoja nikwambie kitu. You see, during this stage ya adolescent, apart from the physical changes zenye zinafanyika, there is also a change in kwa akili. Like akili inakuaga na two phases za development. Kuna the toddler phase ambao ni ya sasa watoto hapo wakiwa wadogo and all that. So toddler phase ni kama a simple akili inakuaga kama a simple computing machine, inabeba tu command, and tuseme an example of a desktop, juu hiyo ndo naiona hapa. So mtu ukifanya computer packages unafanya nini? Word, sijui Word nini, hizo vitu.
Shift sijui ni hizo zote hizo.
Vitu kama hizo.
Shit.
So hivyo ndo akili ya mtoto
Word shit,
inakuaga. Mostly unasoma tu hivyo, hii ni monitor, hii ni mouse, hii ni keyboard, sijui word processing, vitu kama hizo. But ukifika sasa like hiyo during adolescent, the second phase sasa ya adolescent ndo huwa inaanza hiyo second stage sasa, ambao mostly utapata inakuwa directed na emotions. Like unapata a simple compliment yenye ilikuwa inafanya huyu mtoto ana feel poa, sahii ukimwambia, saa hiyo tuseme mtoto alikuwa na matege kakiwa kadogo, ulikuwa onao matege kama nyanyako, you see, anaenjoy, anaweza cheka, but akifika adolescent umwambie onao matege, mnaweza kosana, anaweza kukuchukia.
Sahihi. Ana enjoy kabisa. Ni kweli.
Ama hata kama alikuwa comfortable kuvaa short, from your time anaweza acha kuvaa short completely, mpaka ushangae, si matege tulikuwa tunaongelea kila siku, Kila siku tunaiona na tunayaongelelea.
Na tulikuwa tunaiona kila siku.
Why is it that mpaka sahii amenijamia just because nimetaja hii matege? Like vitu tu Ona masikio yako sijui kama nini, like kama yako, like mpaka anakujibu. So ukiyataja inakuwa vita. So like during this stage akili ya mtoto pia inakuaga complex. So tuseme sasa mtu amefanya computer packages, ameamua, "Ah, acha niende nifanye IT." Ukifika huko unaanza kufanya sijui ma PowerPoint, computer Excel, sijui hizo vitu zote, mambo zinakuwa complex. So plus hii time sasa, si unajua ni vitu vipya vinakuwa introduce kwa brain, kwa akili, kwa mwili ya huyu mtoto, kila kitu ni kipya.
Kwa akili,
So there is that some sort of confusion. That's why unaweza pata katoto kalikuwa very jovial, let's say in the kama church kuna vitoto sai Sunday school, ukikaita, "Nani ataimba?" Kashatoka. "Nani atafanya nini?" Kashachangamka. But akifika sasa adolescent, utapata like hata kama ataimba kwaya, ataanza kusimama huko nyuma, na kama wazazi wake hawatamforce sana, ataacha.
Nyuma ajizibe na watu, ataachana na
So utapata like kikwaya wakiwa wadogo kilikuwa kimejaa huko, walikuwa kama 100. Sahii wamefika teenage wako kama 30, 20 or even 15.
Ni kweli.
Na tena wenye unawapata si wenye every Sunday wako. Leo utapata 15 hawa, next Sunday kuna kama watano wenye walikuwa last Sunday, sahii
Hawako, wako wengine.
wako wengine. Yeah, because of hizo changes zenye zinafanyika, like wana try kufit, excuse me, na hizo vitu zote zenye zinafanyika during that stage. So unapata like hata computer ukianza kuitumia sana, like hii inaintroduciwa, hii inaintroduciwa, like unafinya hii na hii, kuna time ina pause tu, ina hang.
Inahanga.
So it's the same thing inafanyika kwa akili ya mtoto. That's why unapata mtoto during this time anakuwaga tu na vihasira, vihasira vieleweki, wanakuaga grumpy, wanakaa so stressed because themselves they are trying to kujielewa wao wenyewe, like hawajielewi. Like leo umenotice hiki, kesho kuna kitu nyingine kimekuja kipya, unatry kuona hiki sasa, like uadapt.
Kimekuja kipya. Unapata kipya chengine.
Yes, plus the expectations zenye watoto wanakuaga nazo. Maybe mimi nilikuwa nikikaa hivi, kuna auntie yangu mwingine hapo namwangalia, anakuaga na figure smart, unaona? Maybe ama nilikuwa nikiwatch sasa hiyo time tukiwa wadogo, sasa akina size 8, ukimwangalia size 8 anakaa mrembo na kashape kasupu. So I'm like, pia mimi hips zikimea nataka zikuwe kama za haya.
Tafarijika sana za size 8.
Nakwambia sahii nimekuwa ni kama hata hiyo stage ya hips broadening niliruka.
Hauna. Iliruka.
So
Pole dada.
si ndio? So unapata hiyo already itatamper na self esteem yangu na confidence. Already I'm disappointed on myself na feel like something is not right. Na sometimes unaweza pata hata the mother like anakaa mrembo, alafu the girl now, kwani mbona mamangu sasa alinidhulumu?
Kwa hivyo makosa ni ya mzazi.
No, sasa unajua ukiwa mtoto, before ujue eti sijui stori za genes, sijui like si lazima vitu zote zihappen, unaona? Utakuwa umeshinda umejilaumu, umelaumu mzazi, hata pengine umelaumu Mungu. Mwanzo uko na sistako, sistako anakaa smart, ama nyinyi maboys uko na brother zako wote, nakwambia wakiongea ndani ya nyumba hivi, unasikia ukiongea.
Ambia wewe toka hapa.
Imagine hata kama utaambiwa utoke, itakuwa like brother zako akiwa hapo akiongea, auongei, uko tu like umenyamaza tu, kwa sababu unaona sasa hapa unaona we si mwanaume.
Wewe si mwanaume.
So hizo vitu zote unapata pia zinasababisha stress. Ndio maana unapata sasa watoto inafika mahali wana default vitu mingi, wanadiffer na wazazi sana, lakini wazazi unadhani wana understand? Yeye anajua tu ni achukue fimbo akuchape, mimi utakuwa mjeuri hapa kwangu, hutaniletea.
Chape.
Ndio maana sasa mtoto sasa, unajua sasa mtu akiwa depressed anaweza decide kitu chochote, anaweza fanya kitu chochote.
Nakula chakula uniletee.
Ndio pale sasa anakwambia, "Oh, unataka kunichapa, njoo nichape uone." Hamjapata hizo cases?
Watoto wa siku hizi ama wa zamani?
Wasahii.
Oh, sahii ni sawa, lakini wanaweza sema, lakini hawa wazazi wetu huwezi waambia kitu kama hicho hata siku hata moja, huwezi.
Huwezi. Alafu saa hiyo mzazi pia anakuwa dramatic, "Unataka kuniua?" Mtoto anakuambia eh.
Sahii ukisema yeye na unauliwa kabisa, my friend.
Anakuwa So I think hapo kuna point fulani wanafaa pia they should work on that. I think watuelewe zaidi, like wa build relationship poa juu huyu mtoto, imagine wako.
Watatuelewa tu.
Me, I always tell parents kuwa as much as mtoto wako anaweza kuwa maybe amesoma hata kukushinda, lakini hawezi kukushinda ujanja in any way, because you as a parent, you are talking from a point of experience. So whatever unaambia huyu mtoto ni from experience, na yeye ndo yuko sasa hiyo stage.
Wewe ulipita.
Yes, so the good thing ni waeke tu. Unajua sasa wazazi siku hizi wana give up ile like, "Ah, si anajifanya msomi, alisoma huyo, hambiliki." But imagine bado anaweza waambia. It's that wakuje tu kwa point ya understanding, na from that imagine wataheal so many traumas, hizo childhood wounds, and tuta make a very good like generation. Hiyo collaboration itakuwa poa because like kuna vitu fulani bado za culture bado tunazipenda na zina make life ikue more interesting, si ndio?
Kabisa.
Hey, so we still need them. They are our parents, wako poa, but they need to accept that sometimes kuna vitu fulani pia wanakosa kutuelewa, and that's where tuna collide na wanafeel ni kama Tumewadharau, but ni juu sasa tunataka kueleweka, na sisi siku hizi tumefunzwa kuongea, na wao wanafeel kama mtoto hufai kuongea, ni unyamaze, usikize, ufate sheria, you see?
Tumewadharau. Kweli. Usikize direction. Yeah.
Yeah, so unaona like anytime ukianza kufight na change, utateseka sana. Mi think kama kuna kitu yenye haifai kupingwa, it's change. Unafaa angalie tu hii change ita impact life yako aje, and you pick whatever unaona it's beneficial for you and your family or your kids, na una leave the rest. But ukianza kupinga kila kitu, eti mbona sisi hatukufanywa hivyo na tunaishi, mbona sisi tulifanywa hivi na hatujakufa.
Hiyo ndo misemo yao wazazi. Acha tuamini kuwa tutakuwa wazazi wazuri pia sisi mbeleni na hatuta nitachapa mtoto, lakini acha tuamini tutakuwa wazazi wazuri na tuta impact vizuri kwa familia. So thank you for coming. Thank you so much.
Asante pia for having me.
Yeah, we really appreciate kwa kuja kwako, Dhahabu, Sheri Dhahabu. Yeah, karibu tena siku nyingine.
Yeah.
This is TUKUTANE.
Thank you.
Tunapenda wageni. Siku nyingine ukijisikia acha tupige story tena, ukuje.
Yeah. Yeah.
Ukuje kabisa, karibu.
Okay. Thank you.
Thank you team there. So I think we are going.